Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema kamati kuu ya chama chake imeadhimia yeye pamoja na mwanasiasa Godbless Lema kurejea nchini ili kushiriki katika shughuli za kisiasa na ujenzi wa taifa. Akizungumza kwa njia ya mtandao, Lissu amesema hatuwezi kuishi uhamishoni na kwamba yeye na wanasiasa wengine wataanza kufanya maandalizi ya kurejea nchini kati ya Machi na Aprili mwaka 2021. Huu ni mwanzo wa harakati mpya, ni mwanzo wa wakimbizi kurudi kujenga nchi yao, amesema Lissu, na kuongeza kuwa viongozi wa Chadema wataendelea na maandalizi ya kuwapokea wanachama hao na maandalizi yakiwa tayari watatangaza tarehe na muda maalum wa kurejea nchini. Na hii ndiyo story ambayo ina trend sana kupitia katika mitandao ya kijamii baada hapo jana Tundu Lissu kuongea na waandishi wa habari au kusema na wananchi kupitia mtandao wa kijamii. Hapa nazungumza YouTube kwenye ile channel ya Chadema. Kwa hiyo amezungumza mengi, lakini kubwa ni kurudia kwake nchini pamoja na Godbless Lema kwa sababu amesema hawezi kuendelea kuishi uhamishoni. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mo info mo update ambaye nakupa update mbalimbali. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe, comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinakuwa zinatembea hapa kupitia Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe.